Ujuzi wa kazi za mikono na ujasiriamali umekuwa kimbilio kubwa kwa vijana walioshindwa kumaliza elimu ya shule ya msingi na sekondari.
Wakati naanza kujifunza, nilikuwa natarajia kwanza nipate ujuzi ambao utanisaidia kwa sababu hiki chuo ni cha ujasiriamali, ili niweze kufanya shughuli zangu kwa ubora zaidi. Kwa nilipofika hapa nikawa napata mafunzo ya ushoni na jinsi ya kuendesha biashara zangu, kujua faida, hasara, jinsi ya kukuza mtaji, jinsi ya kuwasiliana na wateja.
Kitu ambacho kilinifanya nijiunge, nilisoma mpaka form 2. Nilipofika form 2 nikashindwa kuendelea mbele. Uhitaji wangu nikaona acha tu nirudi nyumbani, na ilipotokea nafasi kwamba wanahitajika wanafunzi kuendelea kusoma, kama unahitaji kusomea kitu chochote unachoona unaweza ukakifanya mbele yako, nikaamua nijiunge na mafunzo ya kilimo na ufugaji. Ndio mpaka sasa naendelea na hivyo vitu.
Mafunzo ya stadi za maisha na utengenezaji wa bidhaa mbalimbali umewaokoa vijana wengi kutoka kwenye kundi kubwa la vijana tegemezi.
Lengo la mradi huu ni kuwawezesha vijana walioko nje ya mfumo rasmi wa elimu kuweza kuwa na shughuli za kujishughulisha, lakini pia kusaidia kuongeza kipato, lakini na sisi kama halmashauri imetuongezea asset kwa halmashauri.
Utofauti wa kipato ni mkubwa kwa sababu kipindi nasoma ilikuwa ni marupurupu tu, lakini kwa sasa imenisaidia kwa kununua usafiri wangu mwenyewe, kuanza kuwekeza kiwanja kwa ajili ya kuwa na kwangu mwenyewe, kusapoti wadogo zangu mashuleni na nyumbani pia.
Baada ya kumaliza hapa shuleni, tukajikusanya, tukatafuta kamtaji, tukaenda kuanzisha nyumbani karakana yetu wenyewe. Ndio kule tunatengeneza batiki, vyungu vya maua, pia zana za kufundishia, mapambo.
Mradi wa IPOSA umewajengea vijana kujiamini na kuweza kufanya biashara zao kiufanisi kwa kuwapa elimu ya huduma kwa wateja, kukuza mtaji na kujua faida na hasara, pia kuwapa fursa mbalimbali zinazotokea katika jamii inayowazunguka.
Mradi huu wa IPOSA ambao tunautekeleza Lujewa, halmashauri ya Mbarali imekuwa na mchango katika maeneo mbalimbali. Tulitoa jengo ambalo lilikuwa linahitaji kufanyiwa ukarabati, lakini eneo la pili tukatoa pia usimamizi kwa maana ya wataalamu. Kwa hiyo baada ya kumaliza jengo ukarabati wake, na sisi kama halmashauri kwa maana ya kuungana na wenzetu ya UNICEF na sisi kama halmashauri kupitia mapato ya ndani ya halmashauri tukawa tumetoa shilingi 8,600,000 ambazo pia zimesaidia pale masuala ya furniture, yamesaidia ununuzi wa mapazia pamoja na kuweka sawa baadhi ya mambo ambayo yalikuwa yamepungua.
IPOSA imechangia asilimia kubwa tu, imenifanya mpaka kuwa hapa mimi mpaka kuwa fundi na kuweza kujipatia angalau kidogo riziki, kwa sababu nimepata ujuzi ambao unanifanya niweze kufanya kazi na mtu akaniamini.
Kwenye swala la ujenzi wa majengo, kama unavyoona jengo, kama umepita pale umeona chuma kinachotengenezwa pale, huwezi ukamwambia fundi aliyetengeneza mtaani ambaye hajasoma hajui vipimo akakompete na hawa vijana. Wamelisuka hilo gata, wamelisuka vizuri na wamefanikiwa, na hata nitakapoandikia hati ya malipo ili walipe advance payment, watalipa kutokana na kiwango ambacho kama atapita mkaguzi utataona ni kiwango kile kile sawa na fundi aliyemaliza MUST, sawa na fundi aliyemaliza Dateki, sawa na fundi aliyemaliza VETA, sawa na fundi aliyemaliza sehemu yote. Kwa hiyo wamekidhi viwango na wana uwezo wa kujenga vizuri. Hata lile jengo nikichukua kipimo chake nikasema nikakipime kwa wataalamu, sawa na majengo mengine pia.
Ujasiriamali umenisaidia vitu vingi ikiwemo kupata fedha kuliko mara ya kwanza nilipokuwa nakaa tu nyumbani nilikuwa siingizi kipato chochote. Sasa naingiza fedha kupitia ujasiriamali, inanisaidia kuendesha maisha yangu.
Kabla ya kuingia kwenye chuo hicho, kwa kweli alikuwa mitaani tu. IPOSA imewapa elimu ya kujipatia kipato ambacho hata sisi wazazi sasa imekuwa tegemezi, wanatusaidia. Ananipa mpaka kipato na mimi mzazi, kama na mimi sasa imekuwa kidogo napewa msaada na yeye.
Mimi nawashauri vijana wenzangu waachane na kazi za uzururaji, waje tujumuike pamoja katika hiyo ujasiriamali wetu.